Mimi kwa majina naitwa Twaribu Hamidu Nguba, ni mwenyeji wa kata ya Ruambuyuni, naishi kitongoji cha Geza. Mimi nina kero na kutoa shukrani kwa mkuu wa mkoa pamoja na watu viongozi wote mbalimbali walioshughulikia swala la mama yangu Zainabu Ngubila. Mheshimiwa, naanza kwanza kutoa shukrani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi natoa shukrani. Nakumbuka kuna kipindi fulani ulikuja kusikiliza kero mbalimbali za wananchi hapo nje. Kwa sasa mamangu Zainabu Ngubila alikuja kutoa lalamiko lake kuwa alikuwa ametapeliwa eneo lake pamoja na Masai. Lakini kwa juhudi zako mkuu wa mkoa, lile eneo mama amelipata bila shida yoyote. Mama yeye hajaja kidogo anasumbuliwa, kwa hiyo kanituma mimi mwanae. Pia mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kutekeleza ilani za Rais Magufuli, Dr. Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Namba mbili, namshukuru mkuu wa wilaya kwa kuambatana pamoja na wewe kumshughulikia mamangu hilo tatizo. Pia nashukuru mtendaji wa kata wa kijiji cha Mtandika kushirikiana pamoja. Pili, na katibu tarafa na uongozi wote, natoa shukrani sana. Mama haki yake kishapata. Na kero yangu namba mbili, mkuu wa mkoa, mimi nina kesi pale baraza ardhi na nyumba Iringa mjini. Kesi ilianza mnamo mwaka 1900 kama na ngapi, mpaka sasa kuna miaka kama mitano hivi. Hiyo kesi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kila tukifika pale kwa mwenyekiti wa baraza wa ardhi, tukifika pale mheshimiwa, wanaahirisha kesi. Ikianza leo, ikisoma leo, wanaisha ndani ya miezi miwili mitatu. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, hivi siku zote hizi katikati kuna nini mpaka wanaahirisha zinafika miezi miwili? Nilikuwa kwa kweli najiuliza, sipati jibu. La pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakumbuka Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli alisema ya kwamba kero za ardhi au za baraza la ardhi za baraza ardhi za kata mwisho ni miezi 6, nilivyokuwa na nukuu kama ni ukweli au si ukweli. Baraza la ardhi la wilaya ni mwaka mmoja. Sasa mimi kesi yangu nikawa naona ina miaka kama chini ya 4 au 5. Je, nikajua hapa baraza la ardhi linatenda haki au sio haki? Kwa hiyo nitaka nijue tu hiyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kesi imeanza kusikilizwa?
Ndio imeanza kusikilizwa, mashahidi mimi nimeshamaliza, bado mashahidi upande wa pili. Na upande wa pili ilikuwa tarehe 7. Tarehe 7 ya mwezi wa kwanza tulikwenda pale, haikusikilizwa, yule jamaa hakufika. Kwa upande wa pili akajaja.
Ni kesi namba ngapi?
Hiyo kesi namba 57 kama nahisi ni namba 57.
Ya mwaka gani? Hebu angalia hapo kwenye simu yako ili tutafuatilia kule kujua. Hujaipata bado?
Hii kesi ni namba 57, ila sijajua ya mwaka gani, nitauliza wakili wangu. Ni kesi namba 57.
Haya, hebu ulizia ili kusudi tufuatilie. Kama kweli na miaka 5 ni muda mrefu sana. Lakini tutawasiliana na wenzetu wa baraza kule kujua. Lakini angalau linaloleta matumaini ni kwamba angalau imeshaanza kusikilizwa.
Ndiyo.
Hapo kidogo iko kwenye hatua nzuri.
Ndiyo.
Na kama umeshafunga ushahidi upande wako, imebaki upande wa pili, basi tutakwenda kufuatilia ili hili nalo kama lile la kwanza ambalo umeona limeenda vizuri na lenyewe imani yangu litafika mwisho.
Ndiyo. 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 Asante Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikishaipata nipeleke kwa nani?
Sasa kama unaweza kuipata kwa haraka, yuko wapi mwanasheria?
Ndiyo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.